Wanawiri chekechea chakula cha jenga mwili tamu.
Makofi haya hayatoshi.
Kwa heshima na taadhima, nikizingatia itifaki, ningependa kutambua uwepo wa gavana.
Okay.
Ni wewe, makinikeni nami mpaka mwisho.
Tukaweka hundi ya shilingi 150 na shilingi 250 ya ule mtoto. Sasa hii faida yake ni mara tatu. Mara ya kwanza tunamsaidia mzazi lile shida la kuweza kusema fee hawezi kulipa, tumemwondolea kutoka kwa mgongo wake. Ya pili, tunawatoa watoto kutoka mitaani badala ya kuzurura kiholela holela. Ya tatu, wale watoto wanafundishwa jinsi ya kuingia katika jamii ni kitu gani, kuzungumziwa. Ikiwa wataka kumtoa mtoto katika ubaya, muoneshe zuri ni lipi. Hii leo waloweza kufaidi katika programu hii ni watoto 10,365. Na hao 10,365 kuna wengine walimaliza siku zote, kuna wengine siku moja, siku mbili walihepa. The total amount of student days, when I say student days, I mean the number of students multiplied by the number of days, is 71,904 student days. On an aggregate, it should have been higher than that 10,365. Let it be known, we have dispersed the payments to every school, and we have dispersed payments for the fees and for the students as well. Ningeomba hawa watoto, ni ahadi niliwapatia mimi kama gavana wao. Kama please, please pay them their money. By next week we will be launching revision materials. That means every candidate from Standard 8 and Form 4 will be having enough revision material to prepare you for the national exams. Again, this is totally 100% sponsored and financed by the county government of Mombasa. And I'm expecting, kama tumewatafutilia watu wakawaundia vile vitabu, tukawachapishia, tukahakikisha tumewaletea, the least that the students can do is study. I want to confirm that this year, as well as last year, the way we did it, all candidates in Standard 8, the feeding program will be sponsored and financed by the county government of Mombasa as well. Hata hiyo pia hatutaki hata ndururu moja ya watu. Kile kidogo ambacho kwamba tunakipokea, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunatumia kwa njia ya uadilifu, ndo tukaweza kuyafanya haya ambayo kwamba tunaweza kuyafanya, sio? I want this to be finished in the next 5 years. The Department of Education is here and the Department of Water is here. This is something that will be done in every school in this county. Hatuwezi kuwa na county kama Mombasa watoto wanakaa na kiu. Hii ni aibu. And kama tuliweza kufanya na pesa ndogo ya CDF, sasa hii Mungu anatujalia mbawa manini ya kimaana. Hata kama mbaya mbaya tutadeal, tutahakikisha watoto wetu wapate maji ambayo kwamba yataji. Every child in this county, as long as they are within the precincts of an education facility, need to have access to clean sanitation and needs to have access to clean drinking water. Tumeelewana hapa?